Sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6 mpaka wa 5. Tuanzie mstari wa 3. Imeandikwa hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Paulo anasema watu mliookoka mna vita. Hebu naomba useme nina vita. Na unajua unapopigana vita, wewe utakuwa na ngome yako na maadui pia watakuwa na ngome yao. Nakumbuka miaka ile ya 70 na kitu mwishoni, wakati Idi Amin amevamia Tanzania, jamaa alikuwa na mkwala. Alisemaje? Nitaamkia Kagera, alafu nitanawa uso Mwanza, nitakunywa chai Tabora, alafu sijui atafanya nini, alafu Dar es Salaam ndo naenda kumalizia mambo. Hiyo mikoa yote ambayo ameitaja ni kwenye zile ngome za kijeshi. Ngome ya Kagera atapiga, atakuja ngome ya Mwanza apige, ngome ya Tabora apige. Kwa hiyo anasema kwingine ni pa kuamkia, pengine pa kunywea chai, pengine pa kunawia uso. Ametarget zile ngome. Lakini Mungu ni wa ajabu sana, yuko upande wa Tanzania, tulimtandika mpaka akanyooka. Sinaona amina yako ilivyo mbaya. Tulimpiga Idi Amin. Hata kama ulikuwa hujazaliwa, historia inasema tulimpiga. Haleluya. Ngome. Na leo hii nataka nikukumbushe kwenye vita juu ya eneo la kuangusha ngome na kuteka mateka. Yesu na asifiwe. Hebu sema kuangusha ngome na kuteka mateka. Sasa Paulo anasema ngome ya kwanza kubwa ambayo wewe uliyeokoka unapaswa kuikabili ni ngome inaitwa mawazo. Naomba kila mmoja aseme mawazo. Wangapi huwa tunawaza? Wangapi huwa tunawaza? Asante sana. Mawazo ndiyo ngome kubwa ya kwanza kwako. Una habari uko hapa kanisani leo kwa sababu uliwaza uje. Wanasema hivi, wazo huzaa tendo, tendo likienda miezi 6 7 huzaa mazoea, mazoea yakienda mwaka mmoja miwili mitatu huzaa tabia, na tabia huamua hatima ya mtu. Wazo la kishetani, tendo la kishetani, mazoea ya kishetani, tabia ya kishetani, hatima ya kishetani. Wazo la kimungu, tendo la kimungu, mazoea ya kimungu, tabia ya kimungu, hatima ya kimungu. Amen. Kwa hiyo ukifanikiwa kushika mawazo yako na kuyateka nyara, umefanikiwa kubadilisha mwelekeo na mfumo mzima wa maisha yako. Maana halisi ya neno tubu, repent, ni kugeuka kutoka mwelekeo uliokuwa unaenda, kutoka mtazamo uliokuwa unaenda, unaangalia mtazamo mwingine, unaelekea mwelekeo mwingine. Ndio maana ya neno tubu. Haleluya. Na inaanzia wapi? Kwenye akili. Daudi alisemaje? Mungu we, nichunguze ujue moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Kwa nini anasema moyo? Mungu uchunguze sana moyo. Anasema hivyo kwa sababu moja. Yesu alisema hivi, moyoni mwa mtu kuna hazina, na ile hazina imejaa mawazo mbalimbali, na kitakachotoka kwenye hazina ya mtu ndicho kitaamua maneno yake, matendo yake na maisha yake. Na ndio maana Biblia inasema linda sana nini? Moyo. Naomba tuseme moyo, kuliko vingapi ulindavyo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Maana yake usipolinda moyo wako, kuna chemichemi mbaya zitatoka ambazo sio za uzima, zitatoka za mauti. Moyo ni nini? Biblia inaita moyo, lakini kwa uhalisia ni nafsi.
Na nishasema hapa mara nyingi, nafsi inaundwa na vitu vitatu: mawazo, fikra au utashi. Mfumo wako wa kufikiri uko kwenye nafsi yako. Hisia zako, maumivu, kuumizwa, kujeruhiwa ni kwenye nafsi. Ndio maana unasema ameniumiza moyo wangu. Sio huu unaosukuma damu, nafsi. Utashi, matakwa yako, unataka nini maishani? Nilisema mara nyingi kwenye utashi ndiko panapojengwa ndoto za maisha. Unataka mwaka huu kufika wapi? Baada ya miaka 5 ufike wapi? Kabla hujafa uwe umeaccomplish vitu vingapi? Uwe umefika wapi? Ndani ya miaka 5 familia yako unaipeleka wapi? Biashara yako ifike wapi? Elimu yako umefika wapi? Kile ambacho ni utashi wako. Unataka kuoa mke wa aina gani? Unataka kuishi wapi? Kufanya kazi gani? Kwenye utashi wako ni eneo la nafsi. Kwa hiyo anaposema moyoni ndiko zitokako chemichemi, maana yake moyoni ni wapi? Kwenye nafsi, kwenye mawazo, kwenye fikra, kwenye utashi, kwenye hisia. Ni hisia gani zinazotoka? Ni mawazo gani unayowaza? Ni mambo gani unayotaka maishani? Na yote haya yanampa utukufu Mungu. Sasa Paulo anasema ukiteka hilo eneo, kila fikra imtii Kristo, umetoboa kwenye maisha yako ya kiroho. Mtu mmoja aliyenielewa aseme amina. Unawaza nini unapoamka? Unawaza nini kutwa nzima? Unataka nini moyoni mwako? Hisia zako zikoje? Maana hapo Paulo, mwandishi wa Mithali anasema linda sana hapo. Na Daudi anasema Mungu chunguza hapo unisaidie, maana ushindi wangu wa kwanza ni hapo. Atakaye kuambia kwamba umeokoka umepotea, yani mcheke kwa sauti kubwa. Marehemu Mzee Noah Mkuki alienda kijijini kwao Singida, nilipata ushuhuda, nilikuwa Puma, wakanisimulia. Mzee Mkuki alirudi akiwa ametoka kwenye umishonari Loa, akamkuta jamaa mmoja ambaye wamekuwa naye bado mlevi. Akamwambia, "Eh bwana, hujaokoka? Bado unakunywa pombe?" Mzee Mkuki alicheka karibia robo saa, ni kumcheka tu. Ngoja, unanakikisha hujaokoka? Mpaka anakaa. Yule jamaa aliwaza, huyu jamaa mpaka ananicheka, mpaka analia, mpaka anakaa. Mimi wa hovyo sana. Akaenda kanisani kuokoka. Kwa hiyo atakaye kuambia umeokoka umekosea njia, nyie ambao umeokoka, yani cheka mpaka ajaze wewe niko uchi au? Alafu Biblia inasema hivi, ambaye hajaokoka ni mfu. Kwa hiyo atakapokucheka wewe unashangaa, nani amcheke mwenzake, aliyekufa au aliye hai? Wewe sasa hivi uko hai katika Kristo. Waliookoka, hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Daudi akasema, Mungu chunguza huu mtaa, nataka nipande kwenye huu mtaa na nitafanikiwa sana. Mabadiliko ya kwanza yanaanzia kwenye mfumo wako wa kufikiri. Mtu mmoja aseme amina. Nikikaa na wewe tukaongea dakika mbili tatu, nitajua kilichomo moyoni mwako na aina yako ya tabia kulingana na kile unachokiongea, maana kinatoka kwenye moyo wako, kwenye hazina ya moyo wako. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mifereji ya maji huugeuza popote apendapo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Mwandishi wa Mithali anasema moyo wa mfalme uko mikononi mwa Bwana, na yeye kama mito ya maji ambavyo tunaweza tukaisetia njia ya kwenda, anasema Mungu naye pia huwa anageuza moyo wa mfalme. Na mfalme moyo wake ukigeuka, mfumo wake wa kufikiri ukigeuzwa, ina affect, inaathiri mpaka maamuzi yake juu ya nchi. Wewe kama Mkristo, mfumo wako wa kufikiri unapogeuzwa, mwelekeo wa maisha yako unabadilika. Utaweza kuyabadili maisha ya mtu pale tu ambapo utaweza kuubadili moyo wake. Na ndio maana Mungu anasema, mwanangu, nipe moyo wako. Kabidhi fikra, utashi, hisia zako kwa Mungu wako. Hautaweza kubadilisha nchi kama haujabadili mfumo wa kufikiri wa watu. Hautaweza kubadilisha familia kama haujabadili mfumo wa kufikiri wa familia hiyo. Biashara yako haitakuwa Kama unawaza yale yale kuhusu biashara hiyo. Yule bwana alitoa ile definition ambayo imevuma sana duniani, na nimesema mara kadhaa hapa kwamba maana mojawapo ya uenda wazimu ni kufanya mambo yale yale alafu ukategemea matokeo tofauti. Kwa mfano, unaniona hapa? Nataka niende Shinyanga sasa. Kichwani niko Tinde. Mambo yale yale, lakini nategemea tu matokeo tofauti. Israeli walizunguka jangwani miaka 40, na kabla hawajabadilika mfumo wa kufikiri hawakuweza kutoboa kuingia nchi ya Kanaani. Maana walijiona panzi, walijiona hawawezi kumiliki nchi. Mungu akasema kwa mfumo huu wa kufikiri watazunguka hapa hapa. Utajikuta unatafuta hela ya kula kila siku. Bwana, nimeganga njaa. Ili utoke, lazima mtazamo wako, fikra zako zikombolewe, uwaze kipya kwa kuhusiana na kile unachokifanya. Pata mawazo mapya ya biashara. Pata mawazo mapya kuhusu ujasiriamali unaofanya, kuhusu ndoa yako. Wanawaambia kina mama, haiwezekani umeolewa mwaka 92 bado unaungaga madagaa hivyo hivyo kama 92. Hii ni 2022. Nikwambieje unielewe mtoto wa kike? Hey. Manyanya mazima mazima, dagaa bado wanaona. Chambu Uruguay. Hivi nimesemaje? Ah, Yesu wa Nazareti. Wasukuma wanasema ulenandwala. Haiwezekani. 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 Angalau basi 2022 bengi hata mwendo wako ubadilike basi. Weka swaga kwenye mwendo wako. Sio unatembea baba, nafikiri mgambo wa jiji. Kuna namna. 2022 hata namna unavyoongea na mume wako ibadilike. Usiongee na mume wako kama unakemea pepo. Kuna sauti fulani hivi mnaongeaga, sijui yoga iko. Hebu mke wangu njoo. Ah, okay. Ah, Yesu wa Nazareti. Hauwezi ukapata matokeo mapya kama hujabadilisha namna yako ya kufikiri. Haiwezekani. Waimbaji hamtatoboa kama bado mko vile vile. Umenielewa? Utoboi. Nakwambia utarekodi kwa rich sound, utabaki na flash nyumbani. Utaanza tu mchungaji fulani, mimi ni mshirika hapa sasa 6. Wala mimi nataka nije hapo niwashe moto. Nani alikwambia pamezimika? Ukibadilisha mfumo wa kufikiri kwa habari ya uimbaji wako, utaanza kushangaa fursa zinafunguka zenyewe. Hautazitafuta, zitakutafuta. Haleluya! Kama Mungu ameanza kufungua familia yako, amefungua mmoja, usikate tamaa. Ameanguka huyo mmoja na wengine wanafuata katika jina la Yesu Kristo. Kama unaona dalili ya kuanza kubarikiwa kwenye biashara yako inaanza kuchanua, ila bado kuna maeneo yamefunga, usiwe na wasiwasi. Ameanguka Mungu mmoja na wengine wanaenda kufuata. Hebu mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Alipopiga pigo la 10 akauachia moyo wa Farao. Farao hakuwapa ruhusa, aliwaambia tokeni. Na Wamisri wakasema, mnataka hela hizo, mnataka na cheni, ng'ombe je, na nguo, chukua, nendeni. Moyo umebadilishwa. Historia ya Israeli ikabadilika na historia ya Misri ikabadilika, toka super power na uchumi umepanda, likaporomoka taifa likafilisika. Israeli toka watumwa wakawa taifa lililo tajiri, wakatoka na mali nyingi. Lakini kwanza mioyo yao iligeuzwa. Unafikiri nini? Hiyo ni ngome kubwa inayowazuia watu kutoboa.
Unataka uwekeze kwenye mradi fulani, mawazo ya kwanza, hapa naenda kupigwa, hapa lazima nifilisike. Huwezi ukafanikiwa. Jumapili iliyopita kuna wengine walikuwa wanasema tunaenda mtaani, ukiangalia wengine usoni anakuangalia kama mchungaji kushuhudia nitengea nimeokoka sijawahi yani. Hii issue unayoongea mzee wewe hujui tu, si unaongea tu hapo na maiki. Sisi ndo tunaenda mtaani. Lakini watu walipoenda mtaani nikaanza kupokea simu. Bana, saa 10 mpaka saa 12 ni muda mfupi sana. Watu wanaokoka. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Kama hujabadili mfumo wako wa kufikiri, utaendelea kwenye yale yale. Na kadiri ambavyo tunajiingiza katika Bwana na kubadilisha mfumo wa kufikiri kwetu, na ndivyo baraka za Bwana zitashuka. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyoshiba maana hapo. Nasema mtu mmoja aseme amina iliyoshiba maana hapo. Changamoto kubwa iliyomsumbua Musa, ndiyo kuwatoa watu Misri ilikuwa ni changamoto, lakini changamoto kubwa zaidi ilikuwa ni kuitoa Misri ndani ya watu. Unajua nini? Walipotoka tu wamefika kando ya bahari, majeshi ya Farao yanakuja. Mungu anataka awamalizie pigo la mwisho, awazike kwenye bahari ya Shamu. Israeli wakaanza kulia, wanamwambia Musa, kumbe ulituleta kutuua eh? Misri hapo kuna makaburi. Mbona tulikuwa tunakula matango hata kama ni utumwa, na tulikuwa tunakula nyama? Hujawahi kusikia mtu anakuambia kabla sijaokoka ndoa yangu ilikuwa na amani, nimeokoka pamewaka moto. Nyoka ukishamdunda lazima ainuke, usipompigia kelele hulala. Na ndio maana nawaambia nyinyi ambao mmeokoka sasa hivi, mtakutana na mitikisiko wengine, isiwayumbishe. Kila mmoja aliyeko hapa alikutana na mitikisiko na akasimama mbele yako huko ushindi mkubwa. Unajua ningesikia amina yenye afya maana hapa. Na wengine mtaambiwa maulokole yenu, sasa angalia mambo yanayotokea kwenye familia. Usihangaike. Yesu yuko na wewe. Ilimsumbua mno Musa kuitoa Misri ndani ya watu. Kuna watu umetoka katikati ya makahaba, vilikuwa vikahaba vyenzako virafiki. Ndiyo umeondoka umeingia kanisani, ila kaukahaba bado kako ndani. Ukikaa namna hiyo unakumbuka, Asumani, Joji. Wow. Enzi zile. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimeokoka, Mungu yu mwema, ametenda mema. Ukitulia hivi unakumbuka James, lakini wanaume msiniangalie kama vile au ya wamama. Hujawahi kukaa ukashangaa tu kichwani anakuja Sara shule ya sekondari. Hujawahi kuona hiyo? Moyoni tu anakuja Bitale chini ya mgazi. Wow. Nakwambia na kilemba chake cha kia. Umetoka Bitale lakini mambo ya Bitale bado yamo ndani ya moyo. Hujawahi kuona unapita karibu na baa, unaona jamaa mmoja anapiga afu unasikia kama vile kwa jina la Yesu. Okay. Hujawahi kuona unakwenda na mdada mmoja ukamwangalia anakuja, ulikuwa hujapanga, na mimi najua hujapanga, hata Mungu anajua hujapanga. Unaona huyo, alafu hujapanga lakini tu shingo zingine bana inakata tu kona yenyewe. Alafu blaza vipi? Dunia imeisha. Unavaje hivi? Tatizo ni wewe, mfumo wako wa kufikiri. Mtu mmoja alisema ukitaka kufanikiwa fanya kama Adamu. Mungu aliweka wanyama wote, hakuwekwa kufanana naye. Kwa hiyo akiangalia una twiga, tembo, mbuzi, kondoo. Kwa hiyo ukitembea barabarani ukiona gani? Twiga, mbuzi. Mbona kondoo tu huyu? Na mwingine ambaye amekavaa kafupi mpaka kabinuka, chura. Hivi kuna mtu ana uwezo wa kusema amina mahali hapo? Swala ni ufahamu. Una uwezo wa kukutana na wote wako uchi na ukatoka huko salama kwa sababu akili yako imeponywa. Hebu mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Yesu sio wao, wao wataendelea kuwako hata milele na milele. Karibu na siku nyingine. Wao wataendelea kuwako hata milele na milele. Cha msingi ni wewe, msimamo ulionao ndani ya moyo wako.
Fikiri. Vinginevyo utakuwa bonge la Farisayo kuhukumu watu mitaani kwa shida zao na Mungu wao na roho zao. Wewe unaweza ukawa salama katikati ya watu wasiokuwa salama. Mtu mmoja hebu aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Kuangusha ngome. Hebu sema kuangusha ngome. Mwingine ukisafiri tu na mtu kwenye basi mkapangana hivi, yuko hapa na hapa, mapaja yakagusana, kwisha habari yako. Mtoto wako kucha unaanza kuziharibu na zitakushtaki mbele ya Mungu. Na wadudu wanatembea mwili mzima. No, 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 no. Unaweza ukatoka ndani ya Misri, lakini Misri isitoke ndani yako. Musa alihangaika sana na hawa watu. Dakika mbili, dakika mbili apigwe mawe. Mungu akasema hivi, watazunguka jangwani na mizoga yao yote itafia jangwani, na kizazi ambacho hakikuona matendo yangu makuu, hicho ndicho nitakachokivusha. Unaweza ukafia kwenye kipindi kigumu na kibaya kwa sababu hujataka kubadilika ufahamu wako. Amen. Kuna mengine tunamsingizia shetani na kumbe tu tunatakiwa tubadilike fahamu zetu. Mtu mmoja alimkuta shetani analia nje ya kanisa moja. Shetani nini? Sio ulokole humo ndani. Kila kitu anasingizia mimi, wakati vingine mimi hata simo. Inatakiwa utoke ndani ya Misri na Misri itoke ndani yako. Huu ni mwaka wa wewe kutoka na kutokwa. Hebu mwambie jirani yako utatoka. Kwa afya mwambie utatoka na utatokwa. Usitoke tu nje ya Misri. Kamata Misri ndani yako, tupa. Imagine Lutu anatoka ameshikwa mkono na malaika na familia yake na mke wake kwenye uwepo wa malaika kutoka mbinguni, lakini bado mama aligeuka Sodoma na malaika wako. Hujawahi, unajua unapozini malaika wanaangalia hivi, malaika walinzi. Mungu we, kuna balaa. Rekodi inaandikwa mbinguni. Kwenye uwepo wa malaika wamewashika mkono, wanawaambia twendeni. Mke wa Lutu akasema Sodoma chumvi. Anageuka chumvi kwenye uwepo wa malaika. Inawezekana uko Shalom na unafurahia mahubiri, lakini kuna kitu hakijatoka ndani yako. Hebu mwambie Mungu, nataka hii kitu itoke. Daudi akasema, Mungu, kama kuna njia inaleta majuto, nataka uing'oe, uniongoze kwenye njia za haki. Wangapi wananielewa waseme amina mara hii. Petro alipokuwa focus mawazo yake, mtazamo wake kwa Yesu, alimwambia Bwana, niambie neno moja na kuja juu ya maji. Yesu akasema njoo. Petro akakanyaga. Alipohamisha mtazamo wake akauweka kwenye mawimbi, hofu ilikuwa haijamtoka ikamshika. Mbele za uwepo wa Yesu, Petro anazama na alikuwa anakufa. Akasema, Bwana nisaidie. Yesu ndio akamdaka akamuuliza, imani yako ilikuwa wapi? Imani ni nini? Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Unakuwaje na hakika ya mambo yatarajiwayo? Maana yake unayawaza ndani, umeyatengeneza ndani, na unayaangalia na unayaelekea na una uhakika nayo, ya pembeni, ya kushoto, ya kulia, yasikubabaishe. Mtu mmoja alisema, hauwezi ukafika safari yako kama unasimama kila mahali kurushia mawe kila mbwa anayekubwekea. Wanaokusema waseme, wanaokuchukia wakuchukie, wanaokusengenya wakusengenye, wanaoroga na waroge. Wewe mwelekeo wako ubaki pale pale. Aliyenielewa aseme amina iliyojaa. Kuna mahali unaenda Shalom Temple. Ninarudia tena, kuna mahali unaenda, historia yako haitabaki kama ilivyo. Waache wa pembeni waseme, maana Biblia inasema wataanguka 1000 kulia, wataanguka 1000 kushoto, Bwana atasimama pamoja na wewe. Badilisha mtazamo wako.
Badilisha mwelekeo wako.